Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana kwa vizuri matendo kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada LADYNAA pamoja na Diamond Platnumz, WOLPER pamoja na Wema Sepetu. Bana, kuna video moja hapa ambayo imeweza kupostiwa na huyu dada mwanadada LADYNAA. Hii ni kumbukizi hapa Diamond Platnumz akielezea jinsi ambavyo walitendwa na Wema Sepetu, lakini vile ambavyo walitendwa na mwanadada WOLPER. Diamond anakuambia kitu ambacho watu wengi walikuwa wajui na watu wengi wameweza kushangaa kweli kweli, wanauliza he, kumbe tena iko hivyo. Ile ngoma nataka kulewa lewa, mimi nataka kulewa, nataka kulewa, zikipanda ni mwage razi. Ule wimbo anakuambia Diamond alimwimbia mwanadada WOLPER. Kipindi hicho walikuwa ni wapenzi, lakini WOLPER sasa akawa ni mwanamke ambaye ana matukio mengi sana. Nadhani kwa wale ambao ni wafuatiliaji, watu wengine tunafahamu issue ilikuwa hivyo kitambo sana, hii interview ishawahi kufanyika kitambo sana, lakini kwa wale ambao walikuwa wajui, basi tunawajuza kupitia Together Online, kwa sababu sisi kazi yetu kubwa ni kuletea taarifa ambazo ni currently na zingine ambazo zishawahi kupita za kitambo sana, tunakuletea uweze kujua nini kiliendelea. Ndio maana Harmonize anakuambia kipindi kile ana date na WOLPER. WOLPER alimfuata Diamond akamwambia kwamba jamani, mimi nipo kwa Harmonize ili nikupate wewe tena, kwa sababu mimi nataka nikuzalie mtoto wa kike, sorry, wa kiume. Kipindi kile Diamond yupo na Tiffah, ndo kazaliwa Tiffah, bado ni mdogo mdogo hivi, lakini WOLPER akamwambia kwamba mimi bado nakupenda, nataka nikuzalie. Diamond unaambiwa wanawake hawa marafiki wote hawa marafiki wote ambao unaona kina Wema, WOLPER, Kajala, nani nini, ya unaambiwa Diamond huenda hayupo ambaye hata moja ambaye hajatembea naye. Yaani kina WOLPER, kina Wema, kina Kajala, kina Irene Uwoya, kina nani, unaambiwa Diamond ni moto wa kuotea mbali. Anakuambia kipindi kile yeye hajapata pesa, anajitafuta, anatamani kupata pesa, awe msanii mkubwa. Alikuwa anatamani kuwa na wanawake, alikuwa anatamani kuwa na wanawake wazuri. Sasa alipopata jina akapata pesa, kiukweli aliamua kutumia pesa zake kuweza kuzagamua warembo hawa wakali wote. Sasa yeye Diamond, hiyo ni interview ambayo alikuwa anafanya, alikuwa na Zamaradi Mketema kipindi hicho, akasema kwamba Wema Sepetu ni mwanamke ambaye aliwahi kumtamkia kwamba mimi sikutaki, usiwe unanipigia simu kwa sababu sometime unanipigia mimi nikiwa na watu wangu. Hicho kitu anakuambia alikuwa anaumia sana Diamond, na anakuambia pia Diamond alikuwa anapambana kweli kweli, na ni mwanamke ambaye alikuwa anampenda sana, alikuwa ni Wema Sepetu, hata familia yake inajua alikuwa anampenda kuliko maelezo. Huenda mpaka kesho, mpaka kesho kutwa, wanakuambiaga siku zote binadamu huwa anapenda mara moja. Yaani ikiwa na maana hii, ikiwa na maana ya hivi, unaweza ukampenda mwanamke kwa dhati, mkaja mkaachana, ukawa na mwanamke mwingine, lakini ukweli utabaki kwamba mwanamke ambaye ulikuwa unampenda sana huwa anabaki yule mwanamke ambaye au mwanamume yule ambaye ulitokea kumpenda. Unaweza kuwa na mwanamume ukawa umpendi kwa dhati, lakini ukaja kumpata mwanamume ambaye unakuja kumpenda sasa kwa dhati kuliko yule ambaye ulikuwa naye mwanzoni. Kwa kupenda, kila mmoja anafikiaga hatua ya kupenda. Unapenda kweli kweli, unazaa mapenzini, unasema kwamba da, ila fulani nilimpenda sana, acha tuipite. Unajua zile. Sasa Diamond anakuambia Wema Sepetu ndio mwanamke pekee ambaye alikuwa anampenda sana kwa dhati. Yaani yeye kila unachomwambia lazima alikuwa anatekeleza. Lakini pia WOLPER alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa anampenda. Diamond akabidi aanze kuandika manyimbo, na anakuambia nyimbo zake nyingi zote za kule mwanzoni, Mbagala nenda kamwambie si nini nini, ni nyimbo ambazo ameziandika kwenda kwa wanawake zake wote ambao alikuwa anadate nao. Alikuwa na, kuna watu kuna kina Salma, kuna watu tofauti tofauti, mambo ni mengi ambayo anakuambia imepitia kule nyuma. Alikuwa na wapenzi, alikuwa anawapenda vitu kama hivi vile. Sasa WOLPER, watu wengi wameshangaa kweli kweli, wanasema kwamba he, kumbe Diamond nataka kulewa ulitunga kwa ajili ya huyu mwanamke ambaye ni WOLPER, basi wewe Diamond ni moto wa kuotea mbali. Huyu anasema kwamba ila mapenzi bwana, leo hii zama yuko kwenye ndoa, mapenzi akayamudu, alafu shosti zake wenyewe sasa wako bado wanayawinda mapenzi. Nilichogundua sisi wasichana urembo huwa unaisha haraka sana. Usipojitambua haraka, kufumba na kufumbua, warembo wote, urembo wako utakuwa umekwisha. Mungu tu nipe akili nzuri, nitasaka na mimi pesa, nije niwatumie watoto kama hawa. Hii watoto wa mwaka 2000 mkae pembeni. Yaani Diamond, Wema, WOLPER, Woya, DC, Penny, miaka hiyo wote Diamond amezagamua. Kifupi ni kwamba Diamond ametembea na marafiki wote wa hawa watu ambao wanajiitaga Six Dadas. Wasema jamani, dogo kajua kula nunu jamani za master mpaka nobody jamani, hakuna star yoyote ambaye hajapita kwa Diamond. Wasema na wewe wasema kwamba du, ndo maana huna pesa za kulipa wasokea. Sasa kwamba hebu angalia marazi yanavyozunguka kwa mastaa. Yaani kama Diamond angekuwa na marazi basi wote wangekuwa walishaathirika. Wasema Diamond, Wema, WOLPER, Aunt Ezekieli, Joketi, Nani Penny, Hamisa, Kajala, Zari, Tanasha, Zuchu na wengine wengi. Mwamba kazagamua na kawaacha. Wasi kwamba sikuwahi kuamini sasa Makonde alivyosema yeye ndo kaanza, kumbe bosi wake alishapiga kitambo, ila mastaa wana moyo sana. Mtu kalala na rafiki yako bado na wewe unaenda kulala naye. Yaani Diamond katembea na wanawake wote. Kwa kweli watu wana mioyo kweli kweli. Mimi kudeti na mwanamke ambaye ametembea na rafiki yangu mimi huwa siwezi. Mimi huwa siwezi kabisa. Leo nimeamini mimi mtoto wa mwaka 2000 sikuwahi kujua WOLPER Stylish zamani hizo aliwahi kuwa pisi ya Diamond. Yaani nilikuwa najua kipindi WOLPER yupo na Hamo alikuwa na cheat na Diamond. Acha nikae chonjo, cause nyimbo zenyewe zilitoka sijui nipo la ngapi, si ni kwa darasa la kwanza. Diamond kweli nimeamini ni kicheche. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani. Wewe umetoka hapo chini bwana, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata hivyo zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo ja akibless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi na zaidi. Usahau like na comments ili kuendelea kuenjoy na taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo daily.